Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo ukingoni mwa safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta safari hii kwa ajili ya manufaa makubwa yanayokuwa hayana mwisho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Safari ya muda mfupi ambayo gari yake imeandikwa nyuma, kabla mtu hakuingia kwenye gari hiyo asome safari hii ikoje, imeandikwa kuwa ayyama ma'dudat. Unapanda kwenye safari hii ya Ramadhani, safari ambayo imejaa faida nyingi na zawadi nyingi. Hivyo usije ukawa mzembe wewe, watu wakatangulia kukusanya wanavyokusanya, wenye kuinama wakaokota dhahabu wakaokota, wewe upo unawatizama. Wenye kuinama wakaokota almasi wakaokota, wewe upo unawatizama. Wenye kupata kila cha kupata katika Ramadhani wakawa wanavipata, wanajitahidi wavipate, wewe umekaa unawatizama. Usije ukafikiria kwamba safari ni refu sana, ukasema wao wanapata leo, mimi nitapata kesho. Ikiwa wao wanapata kwenye wiki hii, mimi nitapata kwenye wiki ijayo. Na kama wao wataumaliza mwezi huu, mimi nitapata kwenye mwezi ujao. Gari hii uliyoipanda imeandikwa ayyama ma'dudat. Harakia haraka haraka kukimbilia kukusanya kama wanavyokusanya wenzio, isije ikafika pahala gari inapiga honi inataka kusimama kwenye kituo ambacho Mwenyezi Mungu amekadiria isimamie hapo, imma ni mwendo wa siku 29 au ni mwendo wa siku 30, mpaka inafika pale wewe hujabeba chochote katika begi lako, hujaokota kitu katika vitu vizuri vizuri vilivyomo katika gari lile ambavyo wenzio wameviokota. Tahamaki unashuka pale hukunufaika na chochote toka imeingia Ramadhani mpaka imemaliza Ramadhani. Swali, ni kitu gani ewe Muislamu unataraji kitakuwa ni kitu ambacho cha kubadilisha mfumo wa maisha yako kinyume na hii Ramadhani? Ni kitu gani ambacho unakisubiri kije kikae na wewe muda wa mwezi mzima? Hicho kitu hicho kiwe kinakulea katika malezi ya kiimani wewe na mimi, mpaka tuzoee kusimama usiku kuswali, mpaka tuingie katika ile kauli ambayo Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-laili. Fahamu vizuri, utukufu wa muumini mbele ya Mola wake sio kabila, utukufu wa muumini mbele ya Mola wake sio rangi, utukufu wa muumini mbele ya Mola wake sio kipato. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, nyote nyinyi. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana tu, msaada wa kuishi, nani niende nikapose kwake, nani nifanye naye biashara, nani kadha nani kadha, litaarafu, mpate kujuana tu. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule atakayekuwa mcha Mungu kuliko nyote nyinyi. Basi mbora wetu sisi, ubora unachumwa katika visimamo vya usiku. Swali la msingi, unataka kije kitu gani? Kitu hicho kiwe ndiyo nabia, kiwe ndiyo msukumo wa kukusukuma wewe ukifika usiku uamke ulie na Mola wako.
Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Uingie katika gurupu la hawa ambao mbavu zao usiku zitaondoka kwenye vitanda vyao, wasimame kumuomba na kumwabudu Mola wao kwa hofu kubwa ya kuziogopa adhabu zake na tamaa kubwa ya kutumai rehma zake Mungu muumba tabaraka wa taala. Unataka nini chengine zaidi ya hii Ramadhani ambayo imeletwa mwezi mzima non stop? Tutakuwa tunasimama kuswali swala za tarawih, na baadhi ya wakati ikifika wengine wakianza kwenye kati na kati ya mwezi wa Ramadhani waanze visimamo vya usiku, na wengine wasubiri kumi la mwisho liingie waanze visimamo vya usiku sana. Nini chengine kitakachokuzoesha zaidi ya Ramadhani? Kitu gani chengine kitakachokuzoesha wewe kuwa mfungaji sana mpaka uwemo katika wale ambao Mwenyezi Mungu awachague maalum wawe na sifa ya as-saimuna, waambiwe nyie pepo yenu ni hii, Babu Rayyan, ingieni humu nyie. Kitu gani unataka kikuzoeshe ewe ndugu yangu Muislamu zaidi ya huu mwezi wa Ramadhani? Hakuna pahala pengine popote ewe ndugu yangu Muislamu isipokuwa pahala hapa tulipo. Hapa ndio pahala pekee yake pa kukufanya wewe uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa kukufanya wewe uchume radhi za Allah, uzoee kufanya ibada. Usipozoea hapa, na ikiwa Ramadhani si chuo cha kukuzoesha wewe hayo, usitaraji kama kuna kitu chengine. Sasa basi, ikiwa kwenye Ramadhani umeingia, ibadati zinafanywa, sasa nini chengine kitakutoa wewe iwe Ramadhani isiwe msaada kwako? Je, ni dunia? Je, ni mali? Je, ni watoto? Ni kitu gani hasa ambacho hicho kwako wewe kina thamani kubwa? Hicho kitu kina thamani kubwa kikakufanya uwe busy, kikairusha akili yako, eti kitu hicho ndo kikakufanya wewe uiache akhira ya milele, ikawa wewe akili yako yote, moyo wako wote unashughulikia kitu hicho, na Ramadhani imefika inakwenda zake. Leo tukiwa tunahesabu Ramadhani 27, ukipiga tathmini unajiona hasa kama lo, Ramadhani kufumba na kupumbua ishakwisha, sijafanya lolote mimi bado. Mimi ndo hivi, mimi hivi nilivyo hivi hivi nilivyofanya ibada mie katika Ramadhani. Kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua nafsi yake. Hivi hivi nilivyo mimi, kwa mfano ndo inamalizika Ramadhani, mimi ni mustahiq wa kuwa min utaqai, min zumrati alutaqai minan nar, ni katika magurupu ya wale walioachwa huru na moto. Mie kweli kwa ibada hizi nilizofanya nastahiki hivyo mie? Hivi mie kwa ibada hizi nilizozifanya nastahiki mie baada ya Ramadhani? Sasa ndo wanaambiwa haya, kuna baadhi ya watu wamepata pepo na mie nimo kweli kwa ibada hizi. Nini hicho kitakushughulisha ndugu yangu Muislamu mpaka wewe uache kuishughulikia Ramadhani? In kanat ad-dunya kulluha tushghiluka, ikiwa dunia yote na vilivyomo ndiyo ambayo inakushughulisha wewe, anillahi, kutokana na kumtii Mwenyezi Mungu, walqurbi minhu, na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mpaka Ramadhani ikaingia ikatoka, wewe hukusajiliwa katika waliosamehewa madhambi yao, waliyadhu billah. Wewe hukusajiliwa katika walioachwa huru na moto, waliyadhu billah. Nini? Dunia imejaa katika moyo wako, inakupeleka mbio. Faqad qala khaliquha, basi fahamu vizuri, aliyeiumba dunia hiyo anasema hivi ili uelewe. I'lamu, fahamuni vizuri, msije mkadanganyika, msije mkapumbazika. Annamal hayatu dunya la'ibun, kwa hakika si vinginevyo maisha haya ya kidunia ni mchezo tu. Uhakika hasa wa maisha ni huko tunakokwenda. Kama hapa duniani utaona kuna jambo linakupa raha, jua kwamba huo ni mchezo tu, bado hujaonja raha. Ewe ndugu yangu Muislamu, raha zote ziko huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laibun ni mchezo. Mchezo gani huo? Viwiliwili tu vimeletwa hapa vije vicheze cheze na dunia hii. Walahun, na ni upumbao. Pumbao manake nini? Nafsi za kibinadamu zinapumbazika kuona starehe starehe, anasa anasa mbalimbali. Ndivyo dunia ilivyo. Ukiiendekeza itakipumbaza kiwiliwili chako mpaka unakutwa na mauti bure.
Ukiiendekeza itaupumbaza moyo wako mpaka unakutwa na mauti bure, hukufanya lolote. Aliyeiumba dunia anatoa tanbihi hiyo na kupelekeni duniani, lakini fahamuni vizuri, msije mkasema sikukwambieni. I'lamu, fahamuni vizuri, annama alhayatu dunya la'ibun, ni mchezo, viwiliwili vitacheza sana huko. Walahun, na ni upuuzi tu. Nafsi zikiiendekeza dunia zitapumbazika sana. Wazinatun, na ni pambo, tena pambo lenyewe ni pambo baya mno, kwa sababu anayeshiriki kupamba ni Ibilisi alayhi la'natullah. Pambo la dunia kila unavyoliona hivyo zuri, ni kwamba Ibilisi alayhi la'natullahi amemuahidi Mwenyezi Mungu ataifanya kazi ya kuifanya dunia ionekane nzuri, ili kuzitoa nafsi za wanadamu katika taa, ziingie zizame katika dunia. Rabbi bima aghwaytani, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa vile umenihukumu kuwa mimi ni mpotevu, mimi mpotevu, mimi jeuri, kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ondoka wewe umepotea, fa innaka rajimu wa inna alayka al-la'nata ila yaumiddin, ondoka mbele yangu wewe, nimekulaani mpaka siku ya malipo. Kiburi kwa jeuri. Rabbi, ewe Mola wangu, bima aghwaitani, kwa vile umenihukumu mimi kuwa ni mpotevu mimi. Sasa nisikize ninavyokuahidi, la uzainanna lahum fil ardi, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi na kuahidi, na utaona. La uzainanna lahum fil ardi, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi. Wala ughwiyannahum ajma'in, na nitakwenda kuwapoteza wote takriban. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wachache katika wale waja wako wenye ikhlasi ambao wamekaa katika mstari, hao sitowaweza mimi, lakini nitachukua gurupu kubwa. Fala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi ni wenye kukushukuru wewe. La aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Nitakwenda kupamba dunia na nitakwenda kuwakalia katika ile njia yako iliyonyooka ile. Wakigeuka mbele watanikuta mie nipo, wakigeuka nyuma watanikuta mie nipo, kulia kushoto, kila wanapozunguka wanalikuta pambo la dunia. Kazi ya Ibilisi inafanya kazi kweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema laibun, dunia ni mchezo tu, si chochote si lolote. Walahun, na ni upuuzi wa kupumbaza nafsi za watu. Wazinatun, na ni pambo, pambo bovu lililopambwa kwa ajili ya watu kutiwa katika mtihani, na pambo hilo anayeshiriki kulipamba ni Ibilisi alayhi la'natullah. Watafakhurun bainakum, na hapa duniani hapa ni pahala pa mtihani, kupewa mtihani watu kujaribiwa, ni pahala pa watu kujifakharisha baina yao wao kwa wao, wengine wajione bora kuliko wengine. Watakathurun, na ni pahala pa kushindana, kukithirisha fil amwali wal auladi, katika mali na watoto. Ni mtihani Mwenyezi Mungu watu wanawapa, lakini watu wataingia katika kufeli kwenye mtihani huo kwa mali nyingi walizopewa au watoto wengi waliopewa. Kamathali ghaithin, mfano wa dunia ni kama mfano wa mvua ikapiga kwa wingi katika ardhi. A'jaba al-kuffara nabatuhu, mvua ile ikipiga ikamfurahisha, ikawafurahisha wakulima vile namna mimea inavyostawi. Ndio dunia ilivyo hivyo, mvua inapiga, mimea inastawi, wakulima wanasema alhamdulillah, tayari kwa msimu huu tu tushapeta sisi tayari, mimea tayari inakuja juu, kijani kibichi kimepiga katika ardhi. Thumma yahiju fatarahu musfarra, mara baada ya muda mfupi ile mimea iliyoonekana imenawiri vizuri imepiga rangi ya kijani kibichi, mara ghafla jua limepiga kwenye mimea ikaanza kubadilika kuwa rangi ya manjano, ikawa ni magubu. Sasa haujulikani mtama wala haujulikani mpunga wala haijulikani ngao, jua limeharibu mazao moja kwa moja. Jana tu au juzi watu walikuwa tayari washafurahia kwa mvua nyingi iliyopiga, baada ya muda mfupi leo wanaanza kunungunika baada ya mimea kuharibiwa na jua. Ndivyo dunia ilivyo hivyo. Leo utafurahi, lakini baada ya muda mchache utakuja kujuta. Utakuja kuona siku zimemalizika za kuishi duniani, wakati ambapo wewe ulikuwa unaona maisha ndio yamekaa vizuri, sasa standard kabisa, mambo yanakwenda vizuri, yameanza kunyooka. Hapo hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukileta kifo ghafla moja. Fatarahu musfarra, Utayaona yamebadilika mazao, yamepiga manjano, thumma yakunu hutama, yanakuwa magugu, hayajulikani ni matunda, hayajulikani ni nafaka, hakijulikani chochote. Baada ya maisha ya kidunia, kwa namna watu watakavyoishi, wa fil akhirati adhabun shadid, huko akhera, huko watu wanakokwenda huko, watu watagawanyika mapande mawili. Imma kuna watu wataingia katika adhabun shadid, adhabu iliyokuwa kali, wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na wengine wataingia katika msamaha mkubwa wa Mwenyezi Mungu na radhi kubwa, radhi nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna walivyoishi hapa duniani. Anaifunga Mwenyezi Mungu anasema, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Aliyeumba anasema hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Kama dunia ndo inakuendesha mbio mpaka Ramadhani yako haina thamani, msikilize aliyeumba dunia anakwambia wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hayakuwa vingine maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za muda mchache zinazokudanganya. Wallahi, iko siku mwanadamu atakuja kujuta. Iko siku mwanadamu atatafuta wa kumlaumu. Hajui amlaumu Ibilisi, hajui amlaumu nani, hajui amlaumu nani. Majuto makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watara kulla ummatin jathia, siku hiyo utakuja kuona watu wote, kila umati umepiga magoti chini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Unyenyekevu wa hali ya juu, unyonge wa hali ya juu, watu wote wamepiga magoti mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ummatin, kila umati, yudaa ila kitabiha, unaitwa kwenye kitabu chake. Tudaa ila kitabiha, umma unaitwa kwenye kitabu chake, waje wasomewe resulti za maisha yao walioishi duniani. Alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, waambiwe leo mtalipwa kwa matendo yote mliyokuwa mkiyatenda. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Leo hiki kitabu kitazungumza maneno ya haki, hatozidishiwa mtu hapa wala hatopunguziwa mtu hapa. Yale mtu aliyoyatenda ndiyo ambayo atakutana nayo mbele ya Mola wake. Kula ummatin jathia, kila umma hapo wataonekana kila mtu amepiga magoti chini, unyenyekevu, vilio vikubwa, ya Rabbi rehma zako, ya Rabbi msamaha wako, ili watu wasije wakakutana na khizaya na fedheha ya siku hiyo. Basi maandalizi makubwa yanahitajika, na katika sehemu zinazohitaji maandalizi makubwa ndugu zangu ni katika miezi kama hii, katika masiku ya Ramadhani haya kabisa. Siku moja moja ya Ramadhani ni opportunity kubwa, ima kuomba msamaha usamehewe, au kuomba mafanikio Mwenyezi Mungu akupe pepo. Ni opportunity kubwa. Tupilia mbali maombi ya kidunia haya, weka pembeni kwanza. Ni opportunity kubwa ya kupata mafanikio moja katika mawili, ima msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuepusha na moto, au kufanikiwa kufufuliwa pamoja na manabii wa Mwenyezi Mungu na mashuhada. Ni pahala hapa, wala sija kakwambia mtu sijui ya Ramadhani ishakwisha sasa, Lailatul Qadri ishapita hapa, sijui hivi na hivi, basi wewe ikawa ni sababu ya kuanza kuregeza kamba. Hakuna kuregeza kamba mpaka tunahakikisha mwezi umeandama au ushaandama, umekwisha, alhamdulillah. Sasa kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu atakabali tu yale matendo tuliyoyatenda. Kama mwezi haujaandama hatuambii mtu kitu hapa. Hatutotoka misikitini, tutaendelea kusimama kumlilia Mola wetu mpaka tuhakikisha ule pale umeandama, taarifa zimekuja za uhakika, tumetoka katika Ramadhani, sasa tumeingia katika masiku mengine. Hapo kidogo sasa nafsi zetu zatua. Bila ya hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu, si dunia si chochote kitakachotoka katika mstari. Nini dunia? Imekuja katika hadithi ya Al-Mustawrid ibn Shaddad radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, madunya fil akhirati, haikuwa hii dunia mnavyoiona hivi ukiilinganisha na akhera, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, isipokuwa ni sawasawa na kujalia mmoja wenu kidole chake hiki kukiingiza katika bahari, kukiingiza katika mto. Falyanzur bima yarji'u, basi hebu na aangalie hiki kidole kitarudi na nini ikiwa yeye atakiingiza katika bahari kisha atakitoa. Angalia kile kilichobaki katika kidole hiki, kilichobaki katika kidole ndiyo dunia, na bahari vile ulivyoiacha ndiyo akhera. Kama umewahi kuonja chakula kitamu, Duniani ni sawa na hichi kilichobakia kwenye kidole chako. Ladha ya utamu ya akhera ni sawa na ile bahari ulivyoibakisha. Kama ulikuwa umewahi kulala usingizi ukauona mtamu, ni sawa na hichi kilichobaki katika kidole chako, ndio usingizi mtamu wa dunia. Na bahari vile ulivyoiacha ndio usingizi utamu wake wa milele wa akhera. Kama umewahi kuonja ladha ya mwanamke ukaiona ni tamu, wallahi umeonja kilichobaki katika kidole chako. Haifanani kabisa na ladha ya wanawake walivyo akhera. Ni sawa sawa na ulivyoiacha bahari vile ilivyo. Hivi unavyoona mwanadamu anavyokuwa kama hayawani wakati anapostarehe na mwanamke, hivi unavyoona mwanadamu yuko tayari aandike nyumba amwandikie mwanamke kwa sababu tu ya urembo wa mwanamke na uzuri. Hivi unavyoona hivi ni sawa tu Mwenyezi Mungu katuonjesha na kilichobaki kwenye kidole baada ya kuingiza katika bahari. Utamu wote ndugu zangu uko huko. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, ikiwa ladha hii aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia ikakufanya wewe wakati inatoka shahwa yako unakaribia kubia kelele mpaka majirani wanasikia huko, mijicho mtu inamberuka, tabu, jasho mtu limemtoka, nini anaitafuta shahwa hiyo moja tu hiyo, ikifika wakati wake hiyo mtu la haula quwwata. Hili ni tone lililobakia katika kidole. Hebu niambie wewe, bahari iliyobakia wakati inatoka shahwa peponi itakuwaje? Ikiwa hili ni tone ndo liko hivi, linaturusha akili, mtu anaweza akalikumbuka kati na kati ya swala na abedi akanyanyuka juu kati na kati ya swala. Anakumbuka nini huyu? Anaikumbuka ile shahawa. Hivi ikiwa ni hichi kilichobaki katika kidole ndiyo kinatufanya hivi, subhanallah, huko peponi kukoje? Ole wake mtu aikose pepo, ole wake mtu aikose pepo. Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ihshurna ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, Allahumma ihshurna bayna yadayka sajidin. Ole wake mtu akikosa pepo. Madunia fil akhirah, haikuwa dunia na akhira ukivilinganisha, illa isipokuwa mithluma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, ni kama mfano mtu anapoingiza kidole katika bahari. Achilia mbali bahari bwana, bahari ni kubwa jamaa, hatuijui mwanzo. Achilia mbali bahari, ndoo ya lita 20, ile ndoo ya maji ile ya lita 20 ile tu iwe ndo akhera. Umeingiza kidole umetoa, hichi kilichobaki ndiyo dunia. Ndoo ya lita 20, umebakisha nini ndugu yangu Muislamu? Hivi kweli itakuwa dunia hii iliyobakia hapa itatupumbaza sisi mpaka Ramadhani imalize, tusiwe katika wale waliofanikiwa? Dunia hii tutakuwa tumekula hasara. Jaa fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri, dunia ni gereza kwa muumini na ni pepo kwa kafiri. Wengi katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu wameifahamu vibaya hadithi hii. Kuambiwa dunia ni gereza kwa mu'min, wakafikiria kwamba mu'min katika dunia ni sawa sawa na yupo gerezani, kwa hiyo maisha ya mu'min yanatakiwa yawe maisha ya tabu hapa duniani. Ndo mtu yuko gerezani eti. Gerezani ni maisha ya tabu. Kwa hivyo ad-dunya sijnul mu'min maana yake nini? Wakasema maana yake muumini katika dunia anaishi kwa tabu, anaishi kwa hivi, anaishi kwa dhiki. La, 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 sio kabisa. Falsafa ya hadithi ni nyingine, ni yenye kutuonyesha haqaratu dunia, udogo wa dunia. Mmoja katika Mayahudi kafir katika zama za Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, alikuwa ni fakiri sana, fakiri sana. Nguo zake anazovaa ni chafu, ni mbovu, hazitizamiki, chakula chake hakijulikani, anapolala hapafahamiki. Na Ibn Hajar wakati huo yeye ni kadhi, kwa maana hiyo ana heshima yake. Akitoka nyumbani anakwenda katika pahala pake, kwenye ofisi yake, pahala anaposhughulikia mambo ya Waislamu, huwa anatoka na heshima, ana usafiri maalumu na ana watu wa kumshindikiza. Ni mufti, ni kadhi. Siku katika masiku al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala Anatoka nyumbani anakwenda kwenye majukumu yake, pahala pake pa kutoa fatawa na kushughulikia mambo ya Waislamu. Njiani hivi akatokeza yule Myahudi maskini fakiri choka mbaya sana, akastopisha msafara, kakaa mbele hivi. Ibn Hajar amepanda al-araba na nyuma yake kuna watu wana farasi wanamshirikiza. Stopisha hivi. Watu wakitaka kumvamia Myahudi, we mbona unastopisha hapa na hivi na hivi, una heshima? Ambia hapana, mwacheni msikizeni anasemaje, pengine na jambo atakusema huyu lina mazingatio. Ehe, vipi ndugu yangu? Anamwambia mimi nimekuja hapa, ninachotaka kusema ni kwamba mtume wenu ni muongo sana nyinyi. Muongo mtume wetu? Haya, uongo wake ni vipi mtume wetu sisi? Anaongopea watu, anasema ya kwamba ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ni maneno ya mtume wenu au si maneno ya mtume wenu hayo? Ambaye ndio, haya ni maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Sawa kabisa. Sema uone uongo huu. Au uongo vipi? Anamwambia hebu jitizame hapo ulipo wewe Ibn Hajar. Umepanda usafiri al-Araba, umepanda usafiri, una dereva anakuendesha na nyuma kuna watu wanakushindikiza, unakwenda ofisini huko, bila shaka mwisho wa mwezi kuna mshahara. Hivi ukijitizama wewe hivyo ulivyo maisha yako, na ukinitizama mimi hivi nilivyo na nguo zangu na maisha yangu, hivi nani uko gerezani na nani uko peponi? Maanake anakusudia kumwambia Ibn Hajar mtume kasema uongo. Amesema mu'min akiwa duniani anakuwa yupo gerezani na kafir ndiyo peponi hapa duniani. Mbona imekuwa kinyume? Mimi si mnaniita kafiri, mimi Myahudi. Haya, mbona mimi ndo niko katika maisha haya ya dhiki, tabu, na wewe uko katika maisha hayo? Hivi huoni kama mtume kasema uongo hapa? Ibn Hajar akamwambia maskini, wewe ndo umefahamu hivyo wewe? Hivi mtume kasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, ndo fahamu yako imeishia hapo? Sasa nisikize vizuri. Ukisikia ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri, maana yake kwa mujibu wa raha alizoziandaa Mwenyezi Mungu na starehe huko akhera alizomwandalia mu'min, hapa duniani awe na raha atakayokuwa nayo ni sawasawa na mfungwa aliyopo gerezani, hajaonja kitu bado. Kwa mujibu wa neema na raha zilizoandaliwa huko, kila mu'min hapa duniani ni mfungwa, na kafir kwa mujibu wa adhabu na tabu alizoandaliwa na Allah huko duniani, hapa duniani hata awe na tabu kiasi gani, wallahi ni sawa sawa na yuko peponi. Tabu hasa inaanza baada ya kufa. Anamwambia hii ndiyo maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe hivyo ulivyo hivyo unavyojiona maisha magumu, maisha ya dhiki, yani wewe hapo uko peponi kabisa. Ngoja ufe ndo utajua nini maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Do wallahi, wanasema wenye kusimulia alitamka shahada pale pale, akamwambia du, kumbe maana ndo hivyo, hapa nilipo ndo sawa sawa na niko peponi. Hivi nilivyo, sina nguo ya kuvaa mimi, chakula changu sikijui mimi, pahala pa kulala sipatambui mimi, hapa nilipo bado ni sawa sawa na niko peponi kwa mujibu wa adhabu zilizoandaliwa huko. Hebu nijisalimishe mie na adhabu hizo siziwezi. Kama hivi ndio niko peponi. Na wewe hivyo ulivyo, raha na maisha yote hapo ndo sawa sawa na uko kwenye gereza. Ukifa ndo unaanza kwenda kuyaona mambo. Oh, tofauti ni kubwa sana. Inabidi atamke shahada pale pale. Ndiyo falsafa ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia ni sijnul mu'min, bado hujaonja chochote hapa duniani, ni sawa sawa upo katika maisha ya dhiki. Hata uwe na raha gani, raha zinaanzia huko kwenye bahari kubwa isiyojulikana mwisho wake, na dunia ni kijidubwana kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibaya, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alinishika mabega. Kushika mabega maana yake nini? Maana yake anamtaka awe makini na mazungumzo atakayomwambia. Kuna baadhi ya wakati unaweza ukawa unazungumza na mtu hamkushikana mikono wala hamkushikana chochote, mazungumzo yakawa yasiwe na umuhimu. Lakini ukizungumza na mtu ukamvuta karibu, ukamshika bega hivi, alafu ukamwambia ndugu yangu we, 1 2 3 4 5, hii kumshika hivi yaonyesha kina uzito baina ya mazungumzo haya ya watu wawili. Na wakati mwingine wainua mikono yote miwili wamshika mabega hivi, mwambia ndugu yangu we, uso kwa macho mtazamana hivi. Rasulullah amshika mabega Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, amwambia kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin, Kuwa katika dunia hii kama wewe ni mgeni au wewe ni mpita njia. Mawaidha makubwa sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sentensi ndogo sana imebeba falsafa kubwa. Kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Abdullah ibn Umar aliambiwa maneno haya, ikawa daiman anawaambia watu baada ya kuwasimulia, Mtume kaniambia hivi, akawa anawaambia watu, maana yake nilivyofahamu mimi, idha amsaita fala tantadhiri sabaha, ukibahatika kufikiwa na jioni usisubiri kufikiwa na asubuhi. Ndiyo maana ya mgeni. Mgeni akifika pahala yupo katika safari au mpita njia ambaye wameshuka tu mara moja kwenye ndege, wamelala pahala hivi, hata usingizi huwapati vizuri, ili ndege isije ikamkimbia, apate usingizi vizuri. Wala hutomkuta huyo anapiga simu anaagizia taizi, matofali, kitu kadha ajenge, wakati yeye ameshuka kwenye kituo maalumu kusubiria safari iendelee. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anavyomwambia Abdullah ibn Umar, wewe hapa duniani ni sawa na msafiri, umeshuka tu unasubiri safari kuendelea. Usijiachie, kuwa makini, mzigo wako usije ukaibiwa, uhakikishe zawadi ulizonazo zitakufikisha salama mwisho wa safari. Ibn Umar anawaambia watu, idha amsaita fala tantadhiri sabah, ukibahatika kufikiwa na jioni usisubiri kufikiwa na asubuhi. Safari wakati wowote inaendelea, utaondoka, utakwenda mbele Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na ukifikiwa na asubuhi usijiachie kana kwamba utafikiwa na jioni. Maana yake kama kuna ibada za kufanywa jioni, hakikisha unazifanya jioni, usije ukasubiri kwamba utafikiwa na asubuhi ukasema nitafanya asubuhi. La jioni lifanye jioni, la asubuhi likikukuta alhamdulillah, lifanye asubuhi, usijiekee kwamba nitalifanya jioni. Huenda kabla ya kufika jioni mauti akamkuta mwanadamu ikawa amekula hasara, akatamani kurudi duniani. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi naomba unicheleweshe kidogo tu, fa asaddaqa, nenda nikatoe sadaka. Wewe ulifikiwa na asubuhi, hukutoa sadaka pale asubuhi ulipokuwa na uwezo wa kutoa, ukafikiria jioni utafika. Sasa hivi unaidai dakika moja, sekunde moja, ende ukatoe kauli moja tu, pesa fulani mali fulani wakfu, pesa fulani mali fulani wapelekewe mayatima. Moja mtu anaitaraji, lakini hiyo wapi, inakuwa ni matumaini ambayo hayana natija yoyote kwa mwanadamu. Ukifikiwa na asubuhi usitaraji jioni, ukifikiwa na jioni usitaraji na asubuhi. Maana yake la sasa hivi lifanye sasa hivi, raka mbili za sasa hivi ziswali sasa hivi, useme baadaye, pengine ukitoka nje pale likakukuta la kukushughulisha, raka mbili zimekwenda na maji, zimekwenda na maji kabisa kabisa. La leo lifanye leo. Wa khudh min sihatika limaradhika, patiliza kwenye afya yako kufidia kwenye maradhi yako. Pale wakati una afya yafanye mambo mengi, ili ukija ukiumwa Mwenyezi Mungu awe anakuandikia ujira kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu ana tabia ya kutenda ibada, maradhi yakamzuia asifanye ibada ile, ana tabia za kufunga Jumatatu Alhamisi, maradhi yakamzuia asifunge, wallahi billahi tallahi, ikifika Jumatatu thawabu za funga ziko pale pale. Haya, wewe ulipokuwa mzima ulikuwa hufungi, maradhi yanapokukuta inakuwa huna chochote unachokipata, si wa mzima wala si wa ugonjwa. Patiliza vizuri kwenye uzima wako kufidia kwenye maradhi. Kama ulikuwa wewe kwenye uzima unaswali swala za usiku, sasa kwenye maradhi huwezi tena, wallahi billahi tallah. Kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, afya yako itakunufaisha vizuri wakati wa maradhi yako, ujira unakwenda vile vile. Khudh min sihatika limaradhika, patiliza kuchukua kwenye afya yako kufidia kwenye maradhi yako. Wa min hayatika limautik, na patiliza kufidia mauti yako kwa sababu ya uhai wako. Huu uhai aliyokupa Allah wa miaka 40, 60, 70, hebu patiliza ukunufaishe vizuri kwenye miaka 500, miaka 1000 utakayokaa kaburini. Kuna watu wamekufa mwaka 1900 kamili pale, tuko 2023, kuna watu wamekufa pale.
Sasa kama kuna mtu amekufa mwaka 1900 kamili, halafu hana amal ambayo yeye itakuwa inamuingizia thawabu, manake mpaka hivi sasa yeye amekufa na kifo chake ni bure, kama vile limedondoka gogo la mnazi au gogo la mtende au mgomba umeanguka na mambo yake yamekwisha pale pale. Mu'min hafi hivyo. Mu'min anakufa vipi? Mu'min anapatiliza kwenye uhai wake kufidia maisha yake. Mu'min anakufa anaacha kisima. Mu'min anakufa anaacha tofali moja kwenye msikiti. Ndio huna uwezo kujenga msikiti wewe, basi angalau tofali moja lipo msikitini. Ikiwa watu wanafanya ibada msikitini hawapigwi na mvua, hawapigwi na jua, tofali lako, saruji yako ilichangia. Mu'min anakufa hivyo. Msikiti utakaa huu miaka 200, miaka 300, wewe ushakufa, watu wanafanya ibada. Wallahi billahi tallahi, Allah subhanahu wa ta'ala hatukudhulumu. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hadhulumu hata punje ndogo. Wa intaku hasanatan, na punje hiyo kama itakuwa ni jambo jema, wallahi yudhaifha, Allah ataiongeza. Tofali moja Allah ataliongeza, utakuja kuukuta ujira wake kana kwamba ulijenga msikiti insha Allah. Yudhaifha wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na utamkuta Allah analeta nyuma ya lile dogo ulilolifanya wewe, mithqal dharra, Allah analeta ajran adhima, ujira mkubwa. Hivi ndivyo anavyokufa mu'min. Kama mpaka hivi sasa huna sadaqatil jariya ambayo wewe utaweka matumaini, nikifa hapa patanisaidia, mimi nishakufa lakini kheri hii itanisaidia, hakikisha unaitafuta hivi sasa. Hukusoma wewe, ikawa labda utaacha wanafunzi wewe ukifa na waendelee kusomesha, basi angalau tafuta khairat, changia pahala mpaka pachimbwe kisima kiendelee kuwanufaisha watu. Baada ya miaka 100, 200 wewe ushakufa, watu wanapata mafunda ya maji kwa kisima ulichochangia wewe. Hivi ndivyo anavyokufa mu'min. Khudh min hayatika limautik, patiliza kwenye maisha yako ya dunia, patiliza kufidia maisha yako. Watu wamekufa, wametuandikia vitabu, leo tunasomeshana hapa vitabu hivi, washakufa watu miaka 700, 800 iliyopita. Leo hii tunazungumza, wallahi kila neno ninalolitamka katika faida walizotuandikia wao, wao wanapata huko. Hivi ndivyo wanavyokufa wanaume, hivi ndivyo wanavyokufa waumini. Washakufa miaka 800, 900. Sasa hivi akitajwa Bukhari rahimahullah, akitajwa Muslim rahimahullah, kadha kadha, wamefanya jambo, wamepatiliza kwenye uhai wao wa dunia kufidia mauti yao walipokufa. Hivi ndivyo wanavyokufa mu'min. Faqala alulama rahimahumullah ta'ala fi sharhi hadha alhadith, maulama wakasema katika kuisherehesha hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, wewe kuwa hapa duniani kama vile ni mgeni. Mgeni bwana hajiachii pahala alipo, anasubiri muda wa kuondoka aondoke ende zake. Kwa hivyo anafanya lililomleta. Mimi nimekuja hapa Dubai kufanya nini? Nimekuja kufanya biashara. Wiki ngapi? Wiki mbili. Wiki mbili natakiwa niondoke nirudi zangu Kenya mimi. Kwa hiyo akifika pale atafanya kilichompeleka, tena anachunga vizuri muda usipotee. Isije ikafika siku ndege inataka kuondoka kurudi zake Kenya, yeye kumaliza mambo yake. Hivi ndivyo alivyo mgeni. Au abiru sabilin, au mpita njia. Mpita njia ni yule ambaye bas au ndege imemshusha, namwambia hapa leo tutalala, lakini asubuhi ndege inaondoka. Usingizi hauji vizuri boss. Atafanya lolote la kufanya. Kama kuna vidonge vya kula, wakati mwingine mtu atakula, alam zile zitaekwa kila baada ya dakika moja, alam zinamwamsha tu, zinamwamsha. Yani atafanya kila vya kufanya. Huyo hutomkuta eti anaagiza mambo lelelele. Mimi ni mpita njia hapa, nimekaa mara moja ninalala naondoka. Hadithi hii wanavyoni wakasema hivi, la tarkan ila dunya wala tattakhidha watana, maana yake usijiachie katika dunia wala usifanye dunia kuwa ndio watanan, ndio mji wako wewe, ushafika ndio makazi yako hapo, huna habari kwamba wewe utaondoka katika dunia. Wala tuhaddith nafsaka, wala usiambie nafsi yako bituli albaqai fiha, kwamba mimi hapa bado nipo, bado nitaendelea kubakia. Usije ukaiambia nafsi yako kitu hicho, bali iambie nafsi yako wakati wowote nafsi utaondoka wewe. Almautu yati baghtatan, mauti yanamjia mtu ghafla moja.
Ghafla moja. Wal qabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku litakalotuhifadhia matendo yetu. La tuhaddith nafsaka, usiambie nafsi yako bituli albaqa'i fiha, kwamba itakaa muda mrefu katika dunia hii, wala bili'tinai biha, wala usiambie nafsi yako izingatie sana dunia, izingatie sana kuimarisha dunia. Hapa tulipo katika sisi kuna watu washaimarisha dunia yao vizuri, lakini wallahi hawajaimarisha makaburi yao. Kuna watu majumba yao yana mataizi, yana ma AC, ma sofa set mazuri, kama mwenye majlis ana majlisi nzuri, ana usafiri mzuri, ashaimarisha dunia yake, lakini wallahi akhira yake bado hajaimarisha. Bado hajaandaa nyumba nzuri ya kufikia baada ya kifo chake. Sasa itakiwavyo ni mtu aandae nyumba ya milele, pepo ya milele kabla ya dunia. Duniani ni mapito. Wallahi mtu atakuja kuondoka ghafla, hivi alivyoviandaa akaviacha ghafla moja. Na haya si mambo ya kuhadithiwa, ni mambo ambayo ya kushuhudiwa kabisa. Usije ukaihadithia nafsi yako kwamba bado nipo. Usije ukaihadithia nafsi yako kwenye kuimarisha dunia, bado sijamaliza, bado ghorofa ngapi, bado la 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 la. Yakakushughulisha, ibada zinakwenda, umri unakwisha, ghafla mauti yamekukuta. Wala tataallaq minha illa bima yataallaq bihi algharibu fi ghairi watani, nafsi yako isije ikafungamana na dunia isipokuwa kwa kiasi ambacho mgeni anafungamana na ule mji ambao aliokuwa nao na anafungamana na ule nchi yake. Mgeni ana kwao. Juzi kishindo jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja ananiambia, wallahi Muhammad, huwezi kuamini, naiona hii Mombasa hivi ilivyo hivi Mombasa hivi ilivyo, Makadara, watu shamra shamra na nini. Ananiambia mimi nikienda zangu Dubai mathalan, nimekwenda Dubai, na Dubai sio Mombasa, Dubai sio Mombasa, tope tupu hapo ukitoka nje ya msikiti hapo mbele, tope tupu hapo. Ukiingia msikitini ukakosha miguu kwanza kule, tope tupu Mombasa, mitope ya majengo ndio Dubai. Ananiambia nikikaa Dubai mimi wiki mbili zikianza kuzidi, basi wallahi naanza kutamani Mombasa. Mombasa ni kwetu. Hivi unavyoiona hivi ilivyo, Mombasa naiona imechangamka, nishaizoea na hivi na hivi. Yuko Dubai, Dubai nkuzuri kuliko Mombasa. Dubai kuna raha kuliko Mombasa. Kuna kila cha kusifiwa kuliko Mombasa. Lakini kwa sababu mtu kwao pale si kwao, amekwenda mara moja tu, moyo wake haufungamani na pale. Mbio mbio anataka arudi kwake, aone watu wake, aone watoto wake, maisha yanakwenda vizuri, mtu yupo kwao. Ndiyo moyo wa mja unavyotakiwa kufungamana na dunia. Haraka haraka akili yake inawaza akhera. Akhera ndiyo kwetu, wakati wote nitarudi akhera mimi. Kwa hivyo hapa nilipo nifanye mbio mbio wiki zangu mbili nilizoletewa hapa, nikusanye kusanye, nirudi zangu kwetu ambako ni akhera. Huko ndo nitakwenda kukutana na ndugu zangu wa kweli, huko nitakwenda kadha, huko nitakwenda kadha. Hivi ndivyo mu'min anavyotakiwa. Moyo wake usifungamane na dunia isipokuwa kama unavyofungamana moyo wa msafiri unavyofungamana na kwao. Wala tashtaghil fiha bima la yashtaghilu bihi algharibu alladhi yuridu dhahaba ila ahlihi, wala usijishughulishe katika dunia isipokuwa kama anavyojishughulisha msafiri anavyojishughulisha na kujiandaa kurudi kwa watu wake. Usijiachie, usijiachie kabisa. Kuwa kama msafiri ambaye amekwenda pahala anakusanya sawanya zawadi vizuri ili arudi kwa watu wake, sio kwamba atakaa hapa milele alafu watu wake kawacha huko hawapigii simu hivi na hivi hivi na hivi. Siku moja Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikutikana amelala chini. Amelala chini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akilala chini hivi katika jamvi ala hasir. Akiinuka masahaba wanaona jamvi lile kad athara fi jambihi, limeweka athar, limeweka alama katika mbavu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lahu ya Rasul Allah law ittakhadhna laka witaa, waonaje ya Rasul Allah lau tungelikutengenezea godoro godoro zuri hivi, mto mzuri ukalalia hivi, usilale chini ya Rasulullah, zama mbavu hizi zilivyo, alama imejitokeza katika mbavu zako, alama za jamvi, mkeka. Sikiza jawabu la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliwaambia, mali walidunia, munitengezee godoro tena mimi, mgodoro mzuri Unilaze mpaka asubuhi nisahau kusimama usiku kuswali. Mali walidunia, wapi na wapi mimi na dunia. Mali walidunia, wapi na wapi mimi na dunia. Ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi katika dunia hii isipokuwa ni sawa sawa na msafiri aliyepanda punda wake. Istadhalla tahta shajaratin, aliyekwenda kutafuta kivuli chini ya mti. Safari ni refu, jua lishampiga kweli kweli kwenye kichwa chake. Kwa hivyo akaona sasa wacha nipumzike chini ya mjiti pale, nipigwe na kivuli kidogo na upepo. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akauacha ule mti uko pale pale, yeye anakwenda kwenye safari yake. Anasema Mtume, mkitaka kunijua mimi na dunia, chukueni mfano huu. Umeonaje wewe leo kama msafiri huyu mwenye safari yake akifika pale kwenye mti aanze kuita mainjinia, hebu nipigieni ramani hapa, gorofa itasimama kweli hapa? Nataka kujenga gorofa 10 hapa. Wewe ujenge gorofa 10 za nini hapa? Wewe safari yako inakwenda kule, hapa umekaa umepunga upepo tu. Mtume anawaambia sallallahu alaihi wasallam, mmeuona huu mfano? Ndivyo nilivyo mimi na dunia. Mijigodoro, miji nini, miji nini ya nini? Baadhi ya watu wanaweza wakaelewa, sasa ndo tunaambiwa tukirudi majumbani mwetu tulale chini kuanzia leo. Sasa tukirudi majumbani mwetu tuwaambie wake zetu, tandua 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 kitanda hicho. Kisha tandikwa vizuri. Sitaki kulala kwenye kitanda mimi. Tumeambiwa Mtume kalala kwenye mkeka. TV nayo toa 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 TV. Ima ivunjwe au ikauzwe au hivi. La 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 la, haijasemwa hivyo. Haijasemwa hivyo kabisa. Kinachosemwa ni hivi, wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala, jamilun an nahmila fi qulubina amalan, ni vizuri kubeba katika mioyo yetu matumaini, mapenzi ya kuishi katika dunia, tuone raha ya kuishi katika dunia, safi kabisa, ni nzuri hiyo. Lakini nuamiru alkauna bikulli anwa'i alkhairi, tuwe ni wenye kuimarisha ulimwengu kwa kila sampuli za kheri. Hapo sasa ni kheri watu waendelee kuishi. Kwa nini? Fal insanu mafturun ala hubbi alhayati, kila mwanadamu kaumbwa kupenda kuendelea kuishi. Kila mwanadamu kaumbwa kupenda kuendelea kuishi. Hamjasikia nyie hadithi za paukwa pakawa, hadithi za uongo zinatungwa, lakini sikiliza uone kwamba mwanadamu anapenda kuishi. Utasikia humu kwenye misikiti ya baadhi ya watu wasiomwogopa Mungu na kuogopa kuzusha uongo katika dini, husema Malakul Mauti alipokwenda kumtoa roho Nabii Musa, Nabii Musa akawa hataki kutolewa roho. Hataki kutolewa roho kwa sababu maisha matamu. Mpaka ule ugomvi wake akambia ngumi Malakul Mauti, akamtoa jicho. Akamtoa jicho. Haya, Malakul Mauti mbio. Karudi kwa Mwenyezi Mungu, tena karudi chongo. Haya, jicho liko wapi? Ambia, umenipeleka kwa mtu kumtoa roho hataki kufa bwana. Kantia ngumi sasa hivi, haya aumbwe tena sasa atio jicho jingine. Au sijui kama chongo mpaka leo kwa story hii. Ni viji story vya uongo uongo vya kipuzi puzi vinatungwa na vinazungumzwa misikitini humo. Vinazungumzwa na baadhi ya watu. Lakini kama unajifunza kitu kwenye hii story ya uongo ya kipuzi, unajifunza nini wewe? Ni maanake kumbe kufa, kuishi ni raha. Hakuna anapendelea kufa mpaka kurusha ngumi tena kumtoa jicho malaika. Yaani upeo mkubwa wa kwamba mtu hataki kufa. Kila mwanadamu anapenda kuendelea kuishi. Sasa ni vizuri upende kuendelea kuishi, lakini unaiimarisha dunia yako kwa matendo mema. Lakini anasema la budda an nahdhara min an yahula tulul amali bainana wa baina ta'ati Allahi azza wa jalla. Lazima tutahadhari katika hivi kuna kupenda kuishi, tunapenda kuendelea kuishi, tutahadhari isije ika intercept, ikaingia kati na kati mapenzi ya dunia, kule kupenda kuendelea kuishi ikakaa kati na kati ya sasa, ikafika pale ikatuzuia sisi baina yetu na baina ya taa ya Mwenyezi Mungu kati na kati. Sasa ni vizuri kuishi katika nyumba nzuri, lakini isije ikawa godoro lako zuri, kitanda chako kizuri cha 6 kwa 6 ndio sababu ya kukuzuia wewe usiinuke usiku kuswali. Kwa hapo itakuwa kitanda hicho hakina maana.
Ni vizuri kuwa na bonge la TV ndani ya nyumba yako, ndio maisha mazuri. Lakini ikiwa hili TV litakupotezea wewe muda wa kufanya dhikr ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma Qur'ani kwa muda utakaopoteza pale, kwa wakati huu dunia ni mal'un wa mal'un ma fiha, haina kheri yoyote ikiwa dunia itatuzuia kati na kati baina yetu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wakati huo haina kheri. Lakini ikiwa dunia Allah katufungulia na wakati huo huo dunia yetu ni nzuri na bado tuko katika taa vizuri, hatuyumbi katika ibada, hapo tumekusanyiwa kheri ya dunia na kheri ya akhera. Dunia inakwenda vizuri na akhera imenyoka vizuri. Haya ndiyo makusudio. Hatukuambiwa twende tukalale chini, hatukuambiwa tusijenge. Jenga, lakini uwe na tahadhari, jengo hilo lisije likawa ni majuto kwako. Hivi ndivyo inavyokusudiwa kuambiwa. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mengi yatutosha kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mal faqr akhsha alaikum, sikhofii ufakiri kwenu nyinyi, sikhofii kabisa ufakiri, walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, lakini nakhofia mimi kuja kukunjuliwa kwenu nyinyi dunia, fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum, ikakuangamizeni kama ilivyowaangamiza waliotangulia kabla yenu. Hili ndilo ninalolihofia. Wallahi itutoshe hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahofia kwetu kuja kufunguliwa dunia. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan, akhadhnahum baghtatan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi, watu walipopuuza maamrisho ya Mola wao, adabu waliotiwa, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tukawafungulia milango ya kila kitu. Milango ya dunia ikafunguliwa. Ikifunguliwa dunia, wakati mwingine ni hasira za Mwenyezi Mungu, ataka viumbe wake waendelee kupumbazika, wasahau kuleta tauba, wasahau kurudi kwa Mola wao. Ni adabu, wanafunguliwa. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Waliposahau sasa wakafurahia bima utu, dunia huku na kule, akhadhnahum baghtatan, Allah anasema tukawachukua ghafla, fa idha hum mublisun, washakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo aliyoyahofia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusije tukatoa mwanya dunia ikaweka kizuizi baina yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nimalizie kusema Ramadhani haijesha kama ambavyo tunadhania sisi, na kuna maneno humu ya kipuuzi puuzi yanaenezwa enezwa na watu, yanawatoa watu misikitini. Wallahi tunatakiwa kutahadhari sana. Humu ndani mitaani mwetu na misikitini mwetu watu wanasema Lailatul Qadr ishapita jana usiku wa 27. Tena watu huja na hoja na vioja, waambiwa bana Lailatul Qadr lazima iwe usiku wa 27. Kwa nini? Kwa sababu ile sura inna anzalnahu fi lailatul qadri, ile ukihesabu ile sura ile mpaka ikifika pale salamun hiya, hapa kwenye neno hiya, huo usiku huo utaona maneno 27. Inna moja, sio? Anzalnahu mbili, fi lailatul qadr, sio nahesabu vipi wenyewe, lakini mimi nilicheka baada ya kuona hivyo maneno yanavyohesabiwa. Lugha ya Kiarabu inna sio neno moja jamaa, ni maneno mawili. Inna, inna harfu tawkid wa nasbi, na na dhamiru muttasil mabniyu ala sukuni fi mahali nasbi ismu inna, maneno mawili. Sivyo inavyohesabiwa Qur'ani, lakini watu wanatafuta kitu kutengeneza hivi kuwaaminisha watu kitu. Yaani uhesabu ile inna neno moja, anzalnahu, anzalnahu neno moja, ni maneno matatu. Shekh, anzalnahu kuna fi'lun fa'il na maf'ulun bi, si neno moja, maneno matatu haya. Hata ukifika hapo kwenye salamun hiyo ushapata maneno zaidi ya 100 na lau kama yatahesabiwa kiusomi kielimu, ikihesabiwa hivi kiuzuka uzuka, inna moja, anzalnahu moja, fi lailati moja, alqadri moja, hivyo sawa, uwezo ukafika 27. Halafu ni vitu vya kuundaunda vya kutengeneza tengeneza. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakaa itikafu siku 10, kama angelikuwa na uhakika kabisa kwamba Lailatul Qadr ni 27. Yote ya nini hayo kujihangaisha? Mtume akikaa itikafu kabla ya kujua usiku wa Lailatul Qadr uko wapi, akianza kukaa itikafu kwenye 10 la pili, jamaa, haujulikani huu usiku ni lini.
Kumi la pili, mpaka alipoteremshiwa wahi kwamba huo usiku upo katika kumi la mwisho, akaacha kukaa kwenye kumi la pili, akaanza kukaa kwenye kumi la mwisho. Yote hiyo inaonyesha nini? Haijulikani ni lini. Tukapewa bishara kwamba usiku wa Lailatul Qadri unaweza kuwa katika 1, 23, 25, 27, 29. Na tukapewa dalili kwamba unawezekana asilimia kubwa ukawa katika usiku wa 27. Hatukuambiwa lazima Lailatul Qadri iwe usiku wa 27. Inawezekana ikawa ni usiku wa 29, inawezekana ukawa ni usiku wa 21, yawezekana ikawa ni usiku wa 23, bali wanawavyuoni wengi katika vitabu vyetu wanaeleza kwamba ikiswadifu siku ya Ijumaa ni moja katika hayo masiku ya witri, ima 21, 23, 25, 27, ikisadifu basi hiyo siku yatarajiwa sana kuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Na katika hili Ramadhan tulionalo mwezi 23 ushapita, imesadifu hivyo. Usiku wa Ijumaa ulikuwa ni mwezi 23. Haya, wale watu ambao wanafanya mchezo na kusubirisha subirisha, lazima iwe ni usiku wa 27, pengine huko 23 bado jamaa, pengine 27 bado jamaa, tunasubiri bado iko 29. Si pahala pa kufanya uzembe kabisa. Ndio nakusudia kuzungumza haya maneno. Haya ni maneno ya kipuuzi puuzi ya kuambiwa inna neno moja, anzalnahu neno la pili, fi lailati neno la tatu, hivyo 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 mpaka fika salamun hiya. Unaona hapa hiya hapa neno 27, maana yake ni usiku wa 27. Haya maneno wameyatunga watu, hayana ushahidi wowote. Usije ukaregeza kamba, piga kumi lote hilo. Ukishakupiga kumi lote hilo, kisha waache watu waendelee kupumbazika. Wewe hakika usiku wa Lailatul Qadr umeupata. Ama hizi habari za kutegea tegea hizi, waweza ukaukosa, alafu baadaye ukasubirishwa usiku wa 27 au usiku wa 20 na ngapi, alafu baadaye ukaja kwamba du, kumbe ngoma ilikuwa siku 21, ukawa ushakula hasara. Wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ndivyo Mwenyezi Mungu anatuambia, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, alikuwa anafumua mkeka wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya nguvu kubwa aliyotumia katika kufuma. Kuna mwanamke alikuwa mgonjwa wa akili pale Makka. Asubuhi mapema anaanza kuamka, anasuka ukili ule, unajua ile mikeka kusuka, eh? Anasuka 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 mizuri, ikifika jioni anaufumua wote, kesho anaanza tena upya. Ndo kazi yake ni hiyo hiyo. Allah anatuambia msiwe kama mwanamke huyu. Yani tushaanza huko eti kwa sababu usiku wa 27 ushamalizika, alafu hapo mwisho tunafanyaje? Ndo tunafumua ule mkeka wote ambao tushafumua, ndo basi. La, tumalizeni jamaa, siku zimebakia chache sana. Leo ni Jumanne taban, tumebakisha Jumatano na Alhamisi, tunaangalia mwezi kuandama kwake, na tunaweza tukatoka Ijumaa tukamkia kwenye Eid. Hapa ni pahala pa kumuomba Allah sana, ya Rabbi, ikiwa juhudi zetu zote tulizozifanya hazikukuridhisha, ya Rabbi, ni mapungufu yetu, tunaomba ya Rabbi ukipokee kichache chetu tulichokifanya ya Rabbi. Kwa kweli matendo yetu sisi hayawezi kabisa kabisa kutupa tiketi ya kuingia peponi, lakini basi ni vile tukumwambia ya Rabbi, tumefanya, tuonee huruma ya Rabbi, tuingize katika pepo yako ya Rabbi, tufutie madhambi yetu ya Rabbi, tuonee huruma ya Rabbi. Hapo ni pa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku wa 29 bado umebakia huo, inatarajiwa sana kuwa ni Lailatul Qadri vile vile. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا فيها من المقبولين، ولا تجعلنا فيها من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، واحشرنا بين يديك ساجدين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله leo itakuwa ni siku yetu ya kufunga darsa. Darsa zangu mimi za Ramadhani tutazitopia leo. Kesho kawaida huwa tuna darsa Masjidi Quba hapo, lakini tutaifanya kuwa leo ni siku ya mwisho ya darsa. Kwa hivyo wale ambao wapo hapa watawapa taarifa wale wengine ambao hawapo hapa. Darsa tunazifunga leo. Napendelea darsa zangu nikizifungua nizifungulie Musa, na nikizifunga nizifungie Musa. Insha Allah hiyo taarifa tutapeana insha Allah. Baada ya hapo kama kutoka kuna ratiba nyingine nje ya Ramadhani tutatangaziana insha Allah. Wajazakumullahu khairan.